Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inapenda kutoa tahadhari na njia za kuepuka magonjwa ya mlipuko kufuatia kuanza kunyesha kwa mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam na kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo na uharibifu wa baadhi ya miundombinu. Sasa kufuatia mvua hii ni wazi kuna uwezekano wa kuibuka magonjwa ya kuhara ikiwemo kipindupindu, kuhara damu na yale yanayoenezwa na mbu kama malaria na dengue, endapo wananchi hawatazingatia kanuni za afya na kuchukua tahadhari mapema. Lakini kama tutazingatia kanuni za afya, natumaini hatutaweza kufika huko, tutaweza kui control hiyo situation tusiweze kupata hayo magonjwa. Wote tumeshuhudia kuanza kujitokeza kwa uharibifu wa miundombinu ikiwemo ile ya kusafirisha maji, maji safi na ile ya maji taka. Na hii inahatarisha afya za jamii na hivyo kuongezeka uwezekano wa kusababisha kuenea kwa urahisi kwa magonjwa ya kuambukizana hasa yale ya milipuko. Na hii inaweza ikatokea katika nchi yoyote watu wasipochukua tahadhari. Na mvua hatuwezi kuzizuia na ndio zinazoleta uharibifu. Sasa ni lazima tutafute njia ya kuwataarifu wananchi na kuchukua hatua mapema. Na ndugu wananchi na wanahabari, kwa sababu hiyo wizara inapenda kutoa taarifa ya tahadhari kwa umma ili kuweza kuchukua hatua hizo, lakini sio kutoa tahadhari, pia kuwaelekeza wananchi na kitu gani wafanye ili waweze kujikinga na magonjwa haya. Na wote mnakumbuka kwamba wananchi kwa kweli kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja huu wa pili sasa wamekuwa wasikivu sana katika kujikinga na haya magonjwa ya mlipuko. Kuna zaidi ya mwaka mmoja na kitu hatujapata magonjwa ya mlipuko kama ya kipindupindu. Hii ni kutokana na kwamba wananchi wamesikia maelekezo yetu na wamekuwa wakitii masharti ya usafi ili kujikinga na huo ugonjwa. Na tunashuhudia sasa zaidi ya mwaka mmoja na nusu nchi nzima hatujawahi kupata ugonjwa au kesi ya kipindupindu. Kwa hilo pia tuwapongeze wananchi na pia tuwapongeze wanahabari ambao mmeshiriki katika kuelimisha wananchi. Lakini pia hii imetokana pia na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na serikali yetu ya awamu ya tano na zingine awamu ya kwanza mpaka ya nne kuhakikisha kwamba sasa hivi miundombinu mingi sasa ya maji na mingine imeboreshwa sana, na hivyo kusababisha baadhi ya magonjwa kupungua hasa yanayotokana na uchafu. Lakini pia upatikanaji wa maji safi ambapo serikali imeshawekeza katika sehemu nyingi za nchi na hivyo kupunguza pia uwezekano wa haya magonjwa. Lakini pamoja na hayo, inapotokea mvua zinakuwa kubwa, lolote linaweza ikatokea hasa katika uharibifu wa miundombinu, na hivyo kuachilia kunaweza kukatokea pia magonjwa ambayo yanaweza yakawa ya mlipuko kwa wananchi wetu. Sasa ili haya yatekelezwe, lazima yatekelezwe kwa timu. Hili swala sio la Wizara ya Afya peke yake, ni pamoja na idara zingine za serikali, lakini pamoja na wananchi na wadau. Lakini kwa hiyo tunatoa wito wa timu kufanya kazi kama timu na wizara zingine ambazo zinahakikisha mazingira yawe safi na miundombinu yetu, lakini pia wananchi mmoja mmoja au vikundi kuhakikisha kwamba haya mambo yanatekelezwa. Lakini tunaelekeza kila kazi lazima iwe na kiongozi ambaye anaongoza wengine. Waganga wakuu wa mikoa na wilaya waweze kushirikiana Na wadau wengine na viongozi wa serikali za mitaa na wananchi kama nilivyosema, ili kuhakikisha kila eneo lililo chini yao haligeuki kuwa chanzo cha magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo nawaomba sana waganga wetu wa mikoa, waganga wetu wa wilaya wachukue leadership katika hili na kuweza kushauriana mamlaka zilizoko ndani ya maeneo yao kuhakikisha kwamba ndani ya eneo lao haionekani ikawa chanzo cha kutokea magonjwa ya mlipuko haya ambayo tumeyataja.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.